Watu wenye ulemavu kisiwani Pemba wamesema ipo haja ya kuendelea kutolewa elimu juu ya umuhimu wa kushiriki kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi katika ngazi mbalimbali ikiwemo vijijini ili kufanikisha zoezi hilo. Wakizungumza na Jicho Letu TV, Mohamed Osman Omar wa Ziwani, Bimkubwa Mohamed Ali wa Mkoani na Suleiman Rashid Ali wa Gombani wamesema watu wenye ulemavu ni kundi muhimu katika zoezi la sensa ya mwaka huu, hivyo elimu itakapowafikia wataweza kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa na kutoa taarifa zilizo sahihi, tofauti na sensa zilizopita ambapo wapo waliodiriki kuficha taarifa za watu wenye ulemavu kwenye kaya zao.
Waweze kutoa vipeperushi ili na wao watu walioko vijijini waweze kuhamasika katika hii, kwa sababu watu hivi sasa hawajui, baadhi ya watu wengi hawajui hata nini maana ya sensa, kwa sababu sensa ni miaka mingi sana mpaka kufika sensa miaka 10. Sasa kwa hivyo tungeiomba serikali waweze na wao kutoa vipeperushi zaidi ili wenzetu vijijini waweze kuelewa.
Kuna watu ambao wana sifa zile kuwemo katika makarani wa kuhesabiwa, basi ina vizuri na wao waingizwe ili ipatikane faida. Na wale watu wenye ulemavu ambao kwa hawamo katika ile sehemu ambao kwa ni ya ule ni watajijua, watajihisi kwamba na sisi hatukutengwa. Ni kwamba hatukutengwa na sisi, ni kwamba tuko pamoja na wenzetu hawa na wenzetu tunawajali.
Kwa watu wenye ulemavu katika kufanikisha suala hili, kwanza na wao wataweza kujulikana ni watu wangapi waliomo pengine katika shehia hile na mahitaji yayo yatakuwa ni yepi, kwa sababu kuna watu wana mahitaji tofauti tofauti. Kuna wengine wanataka visaidizi, wengine wanataka nini michango midogo midogo ambayo ya kuwaendeleza wao na familia zao.
Akizungumzia matayarisho ya kuelekea zoezi la sensa la watu na makazi la mwaka 2022 ambalo litafanyika tarehe 23 mwezi ujao, msaidizi wa kamisa wa sensa Tanzania Zanzibar, Salama Njani Hamisi amesema zoezi hilo kwa mwaka huu limezingatia kwa upana watu wenye mahitaji maalum na wenye ulemavu.
Zoezi la sensa lina umuhimu wake, na katika miongoni mwa umuhimu wa zoezi hili linazingatia sana mahitaji ya makundi ya watu wenye mahitaji maalum, wakiwemo watu wenye ulemavu. Na katika madodoso ya sensa kuna maswali maalum yanahusu watu wenye ulemavu kwa ajili ya kupata taarifa zao na kupanga mipango yao. Tunajua zoezi la sensa linafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo taarifa zao zitakazopatikana ni takwimu ambazo zitazosaidia serikali kupanga mipango ya maendeleo ya mahitaji yao ya msingi kwa kipindi cha miaka 10.
Aidha, amesema katika kuona zoezi hilo linawashirikisha kikamilifu watu wenye ulemavu, miongoni mwa watakaosimamia zoezi hilo ni watu wenye ulemavu wenyewe.
Lakini pia wanaokwenda kuwauliza wale wadadisi tunasema, wale watakuwa pia wanapata mafunzo maalum ya jinsi ya watakapokuta kaya ina mtu mwenye ulemavu au watu wenye ulemavu, jinsi gani ya kupata zile taarifa zao. Hilo jambo ambalo limezingatiwa sana, na pia katika mafunzo hayo ambayo sasa hivi yanaendelea ya wakufunzi wa makarani, wamo watu wenye ulemavu kwa lengo maalumu la kwamba wao watakuja kuwa wasimamizi wakati wa kuhesabu watu katika zile kaya ambazo zenye watu wenye ulemavu. Mara nyingi watu wenye ulemavu wanakuwa wanauliza sana hivyo, pengine ukija kwenye kaya kuna mtu mwenye ulemavu hakuna msaidizi, kwa hiyo kwa hilo halina tatizo. Tayari mafunzo yanatolewa, yameanza kutolewa ya ngazi ya taifa na sasa hivi ngazi za mikoa na kutafuata ngazi za wilaya. Kuna wenyewe kabisa watu wenye ulemavu wanashiriki katika mafunzo hayo.
Zoezi la sensa la watu na makazi litafanyika Tanzania nzima mwaka huu, ambapo watakaohesabiwa ni watu wote watakaokuwa wamelala katika kaya husika usiku wa kuamkia tarehe 23 ya mwezi ujao. Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Ishaka Mohamed.